Tunazo habari za kimataifa pamoja na taarifa tofauti kutoka kwa waandishi wetu wa habari. Mojawapo ni mauaji yaliyotokea huko karibu na mlima wa Rwenzori katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yakishukiwa kutekelezwa na waasi wa ADF. Je, wakazi wanasemaje?
Siku zimeisha, zimetosha, na tutaweza kusaidiana na jeshi letu. Raia sote tuamke, sababu ni lazima kila mtu vile aweze kujipigania.
Na kwenye habari nyingine tunaarifiwa kwamba Marekani hivi sasa ipo kwenye harakati za kusambaza chanjo dhidi ya virusi vya korona kote nchini humo kwa lengo la kuanza kutolewa kwanza kwa wahudumu wa afya pamoja na wakongwe wiki hii.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa hapa na mwenzangu Sunday Shomari.
Rais wa Marekani Donald Trump aliendelea kusisitiza siku ya Jumapili kwamba shinda uchaguzi wa mwezi uliopita, siku moja kabla ya wajumbe wa uchaguzi kukutana kumchagua rasmi Mdemokrat Joe Biden kuwa rais wa 46 wa Marekani. Hapana, haijakwisha, Trump aliiambia TV ya Fox katika mahojiano yaliyotangazwa mapema Jumapili, hata wakati ambapo changamoto kadhaa zimeamuliwa dhidi ya madai yake na mahakama kwamba aliibiwa muhula mwingine wa miaka 4. Tunaendelea kwenda na tutaendelea mbele. Tuna kesi nyingi za maeneo kadhaa. Tunajua katika baadhi ya majimbo ambayo yaliporwa na kuibiwa kutoka kwetu. Tulishinda kila moja. Tulishinda Pennsylvania, tulishinda Michigan na tulishinda Georgia kwa kura nyingi, Trump aliongeza. Maafisa wa uchaguzi wa majimbo wameamua vinginevyo, hata hivyo, na wajumbe wanaokutana katika miji mikuu ya majimbo nchini kote siku ya Jumatatu hii leo wanatarajiwa kuthibitisha uchaguzi wa Rais Biden ambaye ni senata zamani kwa miaka 36 na makamu ya rais wa zamani Barack Obama kwa miaka 8. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune alisema siku ya Jumapili alikuwa akipata ahueni kutokana na ugonjwa wa COVID-19, akijitokeza kwa mara ya kwanza kupitia televisheni tangu alipolazwa nchini Ujerumani karibu miezi miwili iliyopita. Asante Mungu, nimeanza njia ya uponyaji, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 alisema siku moja baada ya maadhimisho ya kwanza ya kuchaguliwa kwake. Inaweza kuchukua wiki 2 au 3, lakini Mungu akipenda nitapata nguvu zangu zote za mwili, aliongeza. Video hiyo ilitangazwa kwenye runinga ya taifa na kutolewa kwenye ukurasa wa Tebboune wa Twitter. Hakuonyesha eneo alipo kwenye ukurasa wake wa Twitter, ila aliandika maoni tu kwamba tutakutana hivi karibuni kwenye eneo la nyumbani. Tebboune alikuwa amelazwa hospitali nchini Ujerumani tangu Oktoba 28. Nigeria baadaye walitangaza kuwa alikuwa na ugonjwa wa COVID-19. Kukosekana kwake kulizua wasiwasi wa mzozo wa kitaasisi wiki kadhaa baada ya wapiga kura kupitisha katiba iliyorekebishwa juu ya idadi ndogo ya waliojitokeza katika kura ya maoni inayoonekana kama ujanja wa kudhoofisha harakati ya maandamano ya Hirak ya muda mrefu. Tebboune ameshindwa kutia saini katiba iliyorekebishwa kuwa sheria kwa sababu lazima awe kwenye ardhi ya Algeria kuweza kufanya hivyo. Na shehena ya kwanza ya chanjo dhidi ya COVID-19 imeondoka jana Jumapili kutoka jimbo la Michigan ili kusambazwa kwenye maeneo tofauti ya Marekani, wakati zoezi la kuchanja watu likianza wiki hii kwa kuwalenga wafanyakazi wa afya kwanza pamoja na wazee walio kwenye nyumba za kuwahudumia. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Usambazaji wa chanjo hiyo kutoka kampuni ya Pfizer ndiyo mkubwa zaidi katika historia ya Marekani, ikiwa ni juhudi ya kukabiliana na virusi vya korona ambalo tayari limeua takriban watu milioni 1.6 na kuambukiza zaidi ya wengine milioni 71 kote ulimwenguni. Mpango ulioko hapa Marekani ni kusambaza takriban dozi milioni 3 mwanzoni ambazo zinalenga wafanyakazi wa afya pamoja na watu walioko kwenye nyumba za wazee, wakati idadi ya maambukizi na vifo ikiendelea kuongezeka kote nchini katika siku za karibuni. Kuna hofu kuwa maambukizi huenda yakaongezeka zaidi wakati wa kipindi cha sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Maafisa wa serikali wanasema kuwa chanjo hiyo leo Jumatatu itapelekwa kwenye vituo 145, wakati kesho Jumanne ikipelekwa kwenye vituo vingine 425 na kisha kwenye vituo vingine 66 kufikia Jumatano. Chanjo hiyo imetengenezwa na kampuni ya Pfizer kwa ushirikiano na ile ya Ujerumani ya BioNTech na inatolewa kwenye majimbo tofauti kulingana na idadi ya wazee walioko.
Jimbo la Pennsylvania limesema kuwa watu wa kwanza waliopangwa kupokea chanjo hiyo ni wale wanaohudumu kwenye vituo vya afya. Ripoti zinasema kuwa wafanyakazi, watu waliolengwa kwenye zoezi hilo tayari wameanza kupokea barua pepe pamoja na ujumbe mfupi kwa njia ya simu ili kujiandaa. Changamoto iliyoko hata hivyo, kulingana na wataalam, ni ya kuhifadhi chanjo hizo kwenye mazingira ya baridi iliyoko chini ya nyuzi 80 Fahrenheit, chini ya sufuri.
Endelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Waziri Mkuu wa Sudan Abdullah Hamdok alifanya ziara ya muda mfupi huko Addis Ababa siku ya Jumapili kwa mazungumzo juu ya eneo lenye vita la Tigray nchini Ethiopia, ambako mapigano yamesababisha maelfu ya watu kukimbilia Sudan. Ninatarajia kuwa na majadiliano yenye tija juu ya mambo ya kisiasa, kibinadamu na usalama yanayohusu mustakabali wa amani, utulivu na ustawi wa mataifa yetu mawili yenye udugu na kanda nzima, Hamdok aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter mapema katika ziara yake. Ziara ya Hamdok hapo awali ilipangwa kudumu kwa siku mbili, lakini alirudi Sudan baada ya saa chache. Haikujulikana kwa nini safari hiyo ilikatishwa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema ghasia huko Tigray zimekoma na kwamba hakuna haja ya ombi la Sudan la kusuluhisha mzozo huo. Tigray iliyo mkoa wa kaskazini zaidi miongoni mwa majimbo 9 ya Ethiopia, kwa ukaidi walifanya uchaguzi mnamo mwezi Septemba ambapo Debretsion Gebremichael aliibuka mshindi licha ya uamuzi wa waziri mkuu Abiy kuahirisha uchaguzi huo kutokana na janga la korona. Niger ilipiga kura katika uchaguzi wa manispaa na mkoa uliocheleweshwa kwa muda mrefu siku ya Jumapili, siku moja baada ya shambulio la kundi la Boko Haram kusababisha vifo vya takriban watu 27 kulingana na maafisa wa eneo hilo, na wiki mbili kabla ya uchaguzi wa kihistoria wa urais. Kura hiyo iliahirishwa mara kwa mara kwa sababu ya mashambulizi ya wanajihadi katika baadhi ya sehemu maskini la Sahel, haswa katika eneo la kusini mashariki mwa Difa ambapo mashambulizi au shambulizi lilitokea siku ya Jumamosi. Sehemu nyingi za magharibi na kusini mashariki zimepata mashambulizi tangu mwaka 2015 kuzuia watu kujiandikisha kupiga kura, kulingana na tume ya kitaifa ya uchaguzi CENI. Afisa mwandamizi wa eneo hilo alisema kuwa shambulio la Jumamosi liliua watu 27 na lilikuwa kinyama kuliko kifani, na washambuliaji kadhaa walipoteza asilimia 60 ya mji wa Tomor na wakiteketeza nyumba nyingi zipatazo 1,000 pamoja na soko kuu. Alishutumu kundi la Boko Haram juu ya shambulio hilo, ingawa maafisa kwa kawaida hawatofautishi kati ya Boko Haram na kikundi kilichogawanyika cha Islamic State cha Afrika ya Magharibi ISWAP wakati wa kutaja makundi hayo.
Naendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Kwenye taarifa tulioipea kipaumbele hivi leo, basi tuanzie moja kwa moja huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo watu 6 wameuawa akiwemo mwanahabari mmoja, huku wengine zaidi ya 20 wakitekwa nyara na waasi wanaoshukiwa kutoka kundi la ADF katika kijiji cha Nzenga Mtwanga wilayani Beni, wakati joto la kisiasa likiendelea kupanda nchini humo. Austere Malivika anatufahamisha zaidi.
Akizungumza na Sauti ya Amerika kwa njia ya simu, Kizerboka Sereka Watevwa, mbunge wa Beni akiwa mjini Kinshasa, asema waasi wa ADF kutoka Uganda wameshambulia kijiji cha Nzenga karibu na mji mdogo wa Mutwanga upatikanao chini ya mlima mrefu wa Rwenzori unaoigawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda na kuwaua watu 6 na wengine zaidi ya 20 kutekwa, ikiwemo mwandishi wa habari mmoja.
Ni watu zaidi ya 20 walitekwa porini, mkiwemo yule mpasha habari, na sikitiko kwamba watu sita, maiti ya watu sita ndio wameonekana, lakini hatujui wale waliobebwa watakuta wako hai, na ndio maana tunaendelea kusikitika kusema jambo kama hizi ili ziweze kuisha, lazima tuweze kujitegemea vile wenyewe na tuweze kuwaandama, tuweze kupigana nao sisi wenyewe, ili jeshi letu liweza, tunaweza kusaidia jeshi letu pamoja, kwa sababu usalama ni jambo la watu wote, sio jambo la jeshi peke yake.
Shirika la kutetea haki za binadamu CEPADHO likisema idadi ya watu ambao wameuliwa katika mwaka mmoja imefikia watu 1094.
Siku zimeisha, zimetosha, Na tutaweza kusaidiana na jeshi letu, raia sote tuamke, sababu ni lazima kila mtu vile aweze kujipigania.
Wakati huo huo, chama cha RCD-KML yake Mbusa Nyamwisi aliyekuwa uhamishoni na kwa sasa akiwa amerudi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo andamana kote Kivu Kaskazini kuunga mkono juhudi za rais wa sasa Felix Tshisekedi na vilevile juhudi za wabunge kumwondoa madarakani spika wa bunge Jeanine Mabunda. Amini Ngulumira ni kiongozi wa chama hicho cha RCD-KML Kivu Kaskazini.
Tumefanya maandamano Nord Kivu yote kwa sababu tumewaza ya kwamba presidenti na Union Sacrée ambayo ameunda ni amana sana, inabidi kuiunga mkono. Kushukuru vile vile wanabunge ya kwamba wamefanya kazi nzuri kwa Assemblée Nationale kuchanger ama kutosha hiyo bureau ambayo ilikuwa haisaidie rais kwa kufanya kazi zake.
Upande wa Joseph Kabila, rais wa zamani na seneta wa kimaisha, ukisema hauna wasiwasi tena kufuatia hali ya kisiasa. Ezekiasi Muhaya ni kiongozi wa chama binafsi cha Joseph Kabila.
Mabunda aliwekwa wanabunge na ni hao wamemwondoa. Ni kusema tunachunga kitu cha kwanza ni kuwekwa ofisi tena mpya ya ambayo itachaguliwa na wale wale wanabunge. Ni hapo tutajua kweli nani yuko hayuko nasi, nani amekwenda. Kitu cha pili ni kwamba ilikuwa ni demokrasia, ni alama ya demokrasia tu, sababu Mabunda ni mwanamemba wa FCC. Kuna wanamemba wengine wengi watakuwa makandideti.
Wananchi wakiomba umoja wa wanasiasa kuliko mgawanyiko, kwani wamechoshwa na vita vya mara kwa mara. Hoser Malivika, Kumekucha Afrika, Goma.
Serikali ya Siria na wanamgambo washiriki wameendelea shambulio lao kwenye malengo ya waasi na vikundi vya jihadi katika mkoa wa kaskazini magharibi wa Idlib. Wanajeshi wa serikali siku ya Jumapili walifyatua risasi na makombora kulenga wapinzani wao katika upande wa kusini mwa Idlib, kulingana na vyombo vya habari vya humo nchini. Kiasi cha waasi wanajihadi 10 waliripotiwa kuuawa na kujeruhiwa katika mashambulizi hayo, wakati wanajeshi wasiopungua wawili wa serikali waliuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi. Idlib ndio ngome kuu ya mwisho kudhibitiwa na vikosi vinavyopingana na serikali ya rais wa Siria Bashar al-Assad. Wanajeshi wa Siria wakisaidiwa na nguvu za anga za Rusia na wanamgambo wanaungwa mkono na Iran kwa miezi kadhaa wamekuwa wakiingia ndani ya eneo hilo. Na vikosi vya usalama nchini Belarus vimewashikilia watu kadhaa wakati waandamanaji wa upinzani walifanya ya kutawanyika na mikutano huko Minsk na miji mingine kumshinikiza kiongozi mwenye msimamo mkali Alexander Lukashenko kufanya makubaliano ya kisiasa. Kundi la haki za binadamu Viasna limesema kwamba karibu watu wapatao 180 walizuiliwa wakati wa maandamano hayo mnamo Desemba 13 na huku ukamataji wa wengi ukiripotiwa huko Minsk. Kulingana na kituo cha habari cha eneo hilo Nasha Niva, zaidi ya maandamano 120 yalifanyika kote nchini humo na idadi katika kila mkutano kuanzia darzeni kadhaa hadi mamia kadhaa. Baadhi ya waandamanaji waliandamana katika maeneo ya makazi ya Minsk wakipunga bendera nyeupe na nyekundu, ishara ya upinzani, na huku wakiimba idumu Belarus.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Kundi moja la wanawake kaskazini mwa Nigeria limetoa wito kwa Rais Muhammadu Buhari kuchukua hatua za kisheria na vilevile kikatiba kuhakikisha usalama wa nchi pamoja na wa wanafunzi wa shule ya sekondari takriban 600 waliotekwa nyara na magenge ya kigaidi Ijumaa usiku, huku wito ukitolewa kuhakikisha wanaachiliwa huru. Mwandishi wetu mjini Lagos, Collins Atohengbe, ana ripoti zaidi.
Gavana wa jimbo la Katsina Aminu Masari ametangaza hali ya dharura katika shule za sekondari na kufunga pia mabweni katika shule za serikali kufuatia tukio la Ijumaa usiku wiki iliyopita wakati la kutekwa wanafunzi huko Kankara, jimbo la Katsina magharibi kaskazini mwa Nigeria. Tukio hilo Limetokea siku ambaye Rais Buhari aliwasili Daura kutoka Abuja katika jimbo la Katsina kuanza likizo. Kundi la usalama wa wanawake kaskazini mwa Nigeria limetoa kwa serikali kushughulikia suala la usalama wa nchi, hasa kaskazini ambaye imekumbwa na ukosefu wa usalama, kwa kuhakikisha kuwa usalama umerudishwa. Amina Goya ni katibu wa kundi hilo.
We are saddened by that, and our mission now is to see that our beautiful North come back to be the beautiful, peaceful North that it is.
Katika tukio kama hilo kwa wanawake kaskazini mwa Nigeria, Jamilu Charanchi, mratibu wa muungano wa kikundi cha kaskazini mwa Nigeria, anasema vijana kaskazini mwa Nigeria hawatakuwa na utulivu hadi usalama utakaporejeshwa, kwa sababu kaskazini inaumia zaidi katika hali yote ya ukosefu wa usalama kama inavyoonekana katika hafla za hivi karibuni za mashambulio na utekaji nyara. Charanchi kasema wataandamana hata ikiwa watapoteza maisha yao serikali ikishindwa kufanya vyema jukumu la kurejesha hali ya usalama.
CNG will not hesitate to mobilize for a continuous protest until the students are fully rescued, even if it is going to cost our lives. President Buhari has failed in discharging its primary responsibility of protecting lives and properties of people.
Tukio la utekaji limekipa chama kuu cha upinzani People's Democratic Party nafasi ya kumtaka Rais Buhari ajiuzulu, na Kola Ologbondiyan, msemaji wa chama cha PDP, anasema wakati wa tukio hilo la utekaji nyara unathibitisha wito huo.
The time of the attack buttresses the fact that President Buhari is totally incapable of securing our nation. The very reason there have been widespread calls by patriotic Nigerians that he should resign from office.
Ripoti kutoka afisi ya gavana wa jimbo la Katsina Aminu Masari inasema ni wanafunzi 333 sio 600 ambaye wametekwa, na kwamba mashirika ya usalama yameongeza ya kuwaokoa wanafunzi hao. Inakumbukwa kwamba hivi ndivyo takribani wanafunzi wasichana 400 walitekwa nyara kutoka shule mjini Chibok, jimbo la Borno, mnamo mwaka 2014, na hadi sasa kuna bakia takribani 200 wao ambao hawajaokolewa hadi leo. Kutoka Lagos, jina langu ni Collins Atohengbe kwa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington.
Na mashirika ya Umoja Mataifa yanaomba kuwepo na usalama wa wakimbizi pamoja na wahamiaji wanaokimbia hali ngumu ya kiuchumi na kisiasa nchini Venezuela. Lisa Schlein wa VOA akiwa Geneva aripoti kwamba wengi wa wakimbizi hao wanakutana na hatari nyingi pindi wanapowasili kwenye mataifa ya kigeni. Mwenzangu Harrison Kamau anaisoma ripoti yake.
Wengi wa wakimbizi takriban milioni 4.6 kutoka Venezuela pamoja na mataifa mengine ya Latin America na Caribbean wanapitia hali ngumu kutokana na janga la COVID-19, ukatili, usalama wa binadamu na umaskini miongoni mwa mambo mengine. Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi UNHCR linasema kuwa wakimbizi walioko kwenye hatari kubwa zaidi ni wale wanaotoroka Venezuela. Takwimu zilizokusanywa zinaonyesha kuwa takriban wakimbizi 500 hadi 700 huondoka Venezuela kila siku. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch anasema kuwa mipaka ya Venezuela imefungwa na kwa hivyo inawalazimu wakimbizi kutumia njia mbadala ambako wanakabiliana na uhalifu pamoja na makundi ya watu wenye silaha na walanguzi wa binadamu.
This exposes them to heightened risk of violence, exploitation, and trafficking.
Hali hiyo inaweka maisha yao kwenye hatari, wakati baadhi wakishambuliwa, huku wengine wakilazimika kutoa hongo ili kufika wanakotorokea.
Refugees faced with theft, extortion, violence, and abuse in transit and border zones during their journey.
Wakati hali ikiendelea kudorora ndani ya Venezuela, wengi wamelazimika kutorokea kwenye nchi jirani ya Colombia wakiwa dhaifu kutokana na ukosefu wa lishe bora pamoja na uchovu.
Situation inside Venezuela continues to deteriorate. Many arrive in Colombia weak and in a state of poor nutrition, having faced impoverishment and hardship for many months.
Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM kwa janga la korona limeathiri wakimbizi wa Venezuela kwa njia kubwa sana. Msemaji wa IOM Angela Wells anasema kuwa hali ngumu ya kiuchumi pamoja na janga la korona zimefanya maisha kuwa magumu kwa wakimbizi hao pamoja na mataifa 17 wanakotorokea.
The pressures due to the COVID-19 mobility restrictions and consequent socioeconomic decline have been compounded by the difficulties they face in regularizing legislation in host countries and fewer opportunities to pursue regular migration pathways.
Masharti yaliyowekwa kutokana na janga la virusi vya korona pamoja na hali ngumu ya kiuchumi ni masuala yanayochangia matatizo wanayopitia kwenye mataifa yanayotoa hifadhi, wakati ikiwachukua muda mrefu kufuata mikakati inayohitajika kwa wakimbizi.
Decreased economic opportunities have put refugees and migrants at greater risk of eviction and hunger, while xenophobia and discrimination Before this population have been on the rise.
Hali ngumu ya kiuchumi pia imezuia kukaribishwa kwao miongoni mwa wenyeji, huku suala la ubaguzi likisemekana huwa linajitokeza pia.
Decreased economic opportunities have put refugees and migrants at greater risk of eviction and hunger, while xenophobia and discrimination toward this population have been on the rise.
Chini ya programu inayojulikana kama Quito inayosaidia kulinda na kutetea wakimbizi pamoja na wahamiaji kutoka Venezuela, Latin America na mataifa ya Caribbean, kuna matumaini kwao ya kufika kwenye mataifa kuomba hifadhi kwa usalama.